Sokwe anaishi katika hifadhi moja ya wanyama nchini Uganda amezaa mtoto ambaye hakumtarajia baada ya dawa za kupanga uzazi alizokuwa akitumia kushindwa kufanya kazi. Wasimamizi wa hifadhi ya wanyama ya Ngamba Island katika eneo la Ziwa Victoria walipigwa na butwaa baada ya kugundua sokwe huyo ana ujauzito na kuongeza kuwa wanafanya uchunguzi wa chembechembe za vinasaba kubaini baba wa mtoto wake. Sokwe huyo anayefahamika kama Natasha, ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 29, aliokolewa kutoka eneo la Arua magharibi mwa Uganda karibu miaka 21 iliyopita. Msimamizi wa hifadhi hiyo anasema ya kwamba walijaribu kumsaidia sokwe huyo asizae mtoto kwa sababu hawana uwezo wa kumlea. Nikimnukuu, anasema ya kwamba sawa na binadamu, sokwe wa kike wanatumia dawa za kupanga uzazi ili kujilinda na mimba zisizotarajiwa. Mbinu hii hutumiwa kudhibiti idadi ya sokwe katika hifadhi hiyo iliyotengwa kuwatunza wanyama mayatima. Mwisho wa kumnukuu Titus Mukungu, ambaye pia ni daktari wa wanyama. Sokwe Natasha alikuwa na watoto wanne waliozaliwa miaka 20 iliyopita, kamaanisha kuwa dawa za uzazi wa mpango zinafanya kazi. Sokwe huyo mchanga aliyezaliwa Septemba 5 imefikisha idadi ya sokwe 50 katika hifadhi hiyo ya Ngamba Island. Shirika moja la mazingira limetoa wito kwa watu kumpatia jina mwanasokwe huyo mchanga. Una nafasi ya kuniandikia comment yako kupitia comment section hapo chini kuhusiana na taarifa hiyo ya sokwe azaa mtoto kwa bahati mbaya, yani bila ya kutarajia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu.